Hello guys, welcome back to my channel. My name is Sarah. Karibu sana kwa YouTube channel yangu guys. Leo nataka kuongea kuhusu huyu msichana alikufia Saudi Arabia akiwa bado anafanya kazi. Wacheni niwaambie kuna kitu moja. Watu husema wachawi hawako. Mchawi yuko usiku na mchana, anakuwinda wewe. Mchawi yuko kwa ajili yako wewe, anakuwinda wewe. Wakati utasikia mtu akisema hakuna uchawi, huyo ndio mchawi wako. Kuna story ya huyu msichana mwenye yuko hapo kwa screen, na hiyo nyumba alikuwa anajenga. Alikuwa anajenga nyumba hata ako karibu, ukiangalia hiyo nyumba ako karibu kumaliza. Na kwa sababu shetani huwa hapendi watu kuendelea. Yaani nitasema tu shetani hapendi mtu mwenye ananawili. Unaona huyo msichana alianza kujenga hiyo nyumba, alikuwa na miaka 4, alikuwa anakamilisha miaka 4 ndio aende nyumbani. Kukamilisha miaka 4 ndio aende nyumbani. Kwao ni Kwale, yanatoka Mombasa. Sijui Mombasa kuna shida gani? Sijui ukiangalia katika wale wasichana wengi wamekufa, wengi wanatokanga Mombasa, wengi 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 sana. Sijui shida gani iko Mombasa mimi. Sasa huyu msichana ni wa Kwale County, amezaliwa pale, alikuja Saudi Arabia atafutie familia na mtoto wake. Ako na mtoto moja. Sasa baada ya kufanya, hata alikuwa karibu na alikuwa ako kwa contract, hakuwa kemboi, alikuwa ako karibu kumaliza. Sasa karibu amalize, ang'ang'ane, alikuja miaka 2 akamaliza, akasema wacha niongeze contract kwa vile nang'ang'ania kujengea mama yangu. Akaendelea kujenga. Kidogo tu amalize. Hata we ukiona hiyo nyumba kidogo tu, unajua kuanzisha msingi, ununue pahali, uanzishe msingi, usongeshe mpaka nyumba ifike mpaka hapo, na hiyo nyumba unaona ni ya mawe, si nyumba ya udongo, si kazi rahisi kwa msichana mwenye yuko Gulf. Sasa mimi najiuliza, yaani huyu ni msichana ameacha familia, ameacha pia mtoto. Kama mi huwa nafikiria saa ingine nikisikia mtu amekufia Saudi Arabia, mawazo yangu inanipelekanga mimi nimeacha pia mtoto wangu. Naongea nao wananiuliza, mama utakuja lini? Je, huyu amefariki, mtoto wake anasikia aje? Mtoto wake anasikia aje? Haki, mimi sina la kusema, lakini timu kujiamini, maombi hapa ndio inasimama. Jaribu tukae kwa maombi. Kama wewe ni Muislamu, swali vile hujawahi sali, swali kabisa. Yaani kama wewe una swali Qurani, soma vile hujawahi soma. Kama wewe ni Mkristo, soma Biblia vile hujawahi soma. Kama ni kuomba, fanya maombi vile hujawahi omba. Mungu atusaidie. Hii imekuwa hali ya huzuni. Huyu ni msichana amefariki, na cha maajabu hakuwa mgonjwa, hakuwa mgonjwa. Yaani alilala tu. Tena aliongea na rafiki yake kama jana, akamwambia we lala poa, tutaongea kesho. Huyu rafiki yake hata hakuamini. Baadaye kusikia huyu msichana alilala, ati pumu imembana, amelala na amekufa. Yeye alilala hivyo, hakuwa mgonjwa, hakuumia, hakuumwa, hakufanya chochote, alilala na hakuamka. Je, mi ningeuliza tu Mungu, hata kama tulikukosea kiasi gani, hata kama maadui wanatutafuta, Mungu si watawanye mara saba. Wacha Mungu atawanye maadui zetu mara saba, awatawanye tu wakose amani pahali walipo. Yaani adui ya mtu yoyote yuko Gulf hii anatafutia familia. Wewe huwezi kuniambia ati ulikuwa hauko sawa ukapanda ndege ukakuja.
Ni wengi waliomba kufika mahali kama hapa na hawakuwahi. Ni wengi walitaka kufika huku Gulf na hawakufika, lakini Mungu amekuweka wewe ukafika. Ni nini mbaya inayosumbua watu? Huyu ni mama ameacha familia, ameacha pia mtoto wake, ameacha familia yake ikimtegemea. Alikuwa na ndoto nzuri kwa familia, lakini kwa mkono wa mwanadamu tu amekatiza hatima yake. Yaani huu ni mkono wa mwanadamu. Hatuwezi kuweka Mungu hapo mbele tuseme ati Mungu alimpenda zaidi. Hapana, Mungu hakumpenda. Kama Mungu angempenda angemleta mahali kama hapa, aache familia miaka 4, alafu amebakisha kidogo tu arudi akaone ile familia, alafu ndio iwe sasa amekufa. Guys, ni huzuni. Timu kujiamini, kaa kwa magoti, huu ulimi wako unashinda vitu vyote. Tamka, tamka chochote kwa mwenzako, umjui, mtamkie. Sema Magii, Mungu akuzingire na ukuta wa moto. Sara, Mariam, Mungu akuzingire na ukuta wa moto. Taja yoyote hata kama umjui. Ukisema Magii si mmoja, Magii ni wengi. Ukisema Sara, Sara ni wengi, si mmoja. Wacha Mungu atutie nguvu. Hii si kawaida. Nimekuwa nafikiria sana. Besti yangu alinipatia hiyo picha juzi, na nikaingia, yani imekuwa hali ngumu sana. Mimi sikuipenda hata kuiposti, na sipendi kuposti kifo, lakini hii ni funzo. Hebu tujifundishe. Mahali umetoka nyumbani, umetoka kwa nia gani? Umetoka ukiwa aje? Familia ya nyumbani inakupenda? Familia ya nyumbani inakujali wakati uko na shida? Familia ya nyumbani ni wachawi? Ukishajua hizo vitu zote, utakuwa unafanya vitu ukijua nyumbani kuna mtu anaweza kuniangalia na macho mabaya. Haikunipendeza mimi wakati nasikia, unajua huyu alikuwa kwa contract tena, yeye hakutoka nje ya contract. Kasema wacha nigonge miaka 4 nifanye jambo nyumbani. Ni kama tu mimi nikasema wacha nikae miaka 3 nifanye jambo langu moja nyumbani la maana. Lakini sasa siwezi kusema mimi hapo simwekelei Mungu kwa sababu ya mapenzi ya mwanadamu. Unajua sisi ukosea, tunasingizia Mungu mambo mengi. Unasikia Mungu alimpenda zaidi. Huu ni shetani alimpenda zaidi. Na kwa sababu watu tu wako nyumbani tu, yaani mtu anakaa tu akiona umewekelea nyumba ya mawe, akiona tu mawe unamwaga hivi tu, umeleta tu mawe umeweka hapo, huo mtu yani anaanza tu, yani vitina zinaanza tu popote pale, eh? Ile mtu akukosesha amani, lakini Mungu yuko. Timu kujiamini, timu Gulf, kaeni macho. Shetani yuko mbioni, hataki ile maendeleo unafanya. Na mi ningependa tu kusema, kama uko na uwezo wa kuweka pesa yako, ukienda nyumbani ukafanye jambo yenye unataka kufanya, weka hata kama unaweka miaka 4, uende ukafanye process ukiwa nyumbani. Mi naona hiyo ni kama ndio inafaa, manake siku hizi maadui wamekuwa wengi, maadui wanatuangalia kila wakati. Mi nimekaa nikafikiria hata kutaka kununua shamba, nenda tu nyumbani we mwenyewe, bai shamba yako, jenga mwenyewe. Wakitaka kukuua wakuue tu huko nyumbani, kama utakuwa ushafika ushaona hata familia, kuliko wakuue ukiwa mahali kama hapa. Wakati utasikia mtu akisema hakuna uchawi, muogope sana, huyo ndio anayekusumbua. Mi sina mengi, ni hivyo tu, lakini tujiulize. Lakini pia watu wa Mombasa nawapenda sana. Watu wa Mombasa wanakuanga na umoja. Niliingia kwa hiyo grupu ya kuchanga, aki watu wamejitolea. Ukiona kama mtu yuko Kenya anatoa 500, si rahisi.
Anatoa 500 na ako Kenya. Hiyo group watu wanachanga, wanachangamka. Wacha Mungu atie familia nguvu, Mungu atusaidie, Mungu atuwezeshe tumalize hii mwendo salama. Lakini si rahisi wadau, hakuna mtu anakupenda. Alafu kuna hao wazazi wako nyumbani tu, mtoto wangu alienda ng'ambo, mtoto wangu alienda ng'ambo. Wazazi pia nao wanafaa saa ingine wanakaa kimya. Mtu anajua tu uko Nairobi unafanya kazi, kumbe uko Gulf. Ndio nasema tukae wasiri kidogo, tujaribu kukaa tukue, yani tuwe tunajificha kiasi, ndio tuweze kujisaidia. Ni hayo, Mungu awabariki. Asante sana kwa kuwatch hii video guys. Endelea kusubscribe, like, comment. Chini ya picha yangu pale usikose kulike. To grow pamoja na tuombee hii familia. Mungu atusaidie. Si kawaida, huyo alilala akijua ataamka kesho, lakini hakuamka. Alikuwa na mambo alikuwa amepanga kesho, lakini hakuamka. Lakini Mungu atie hiyo familia nguvu. Mungu awabariki, Mungu awalinde. Bye bye.